بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: أركان الإيمان ستة، Nguzo za imani ni sita. Baada ya Sheikh rahimahullah kuelezea taarifu ya iman inda ahli sunna, kadhalika taarifu ya iman inda almurji'a waljahmiya wa ghairihima min alfiraq aldalla, halafu anaelezea arkanul imani sita. Jana tulielezea iman kwa ahli sunna wal jamaa kwamba ni nutqun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil jawarih wal arkan yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ma'siyati arrahman. Imani kwa ahlu sunna wal jamaa ni kutamka kwa ulimi na kuitakidi moyoni na kufanya amal kwa viungo. Imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Leo Sheikh anaelezea nguzo za imani sita. Qala i'lam akhi almuslim waffaqani Allah wa iyyaka lima yuhibbuhu wa yardah anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam lamma sa'alahu Jibril 'anil imani qal, jua ndugu yangu Muislamu, Allah niwafikishe mimi na wewe kwa mambo anayoyapenda, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril kuhusu iman, mtume akasema al-iman an tu'mina billah, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar khairi zake na shari zake. Faqala lahu Jibrilu alayhi salam sadaqta, Jibril akamwambia mtume baada ya jawabu hilo, sadaqta, umesema kweli. Alhadith akhrajahu al-Bukhari fi al-Iman wa Muslim fi al-Iman kilahuma an Abi Hurairah, wa akhrajahu Muslim aidan fi al-Iman an Umar, wa hadha lafdhu hadithihi, hii ndio lafdhi la Umar, lafdhi la Umar radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Mtume sallam akaelezea nguzo za imani sita, ambapo kila Muislamu anawajibika kuzijua nguzo hizi na kuzitekeleza. Qala adillatu ziyadati al-iman, jana alipoelezea kwamba imani inazidi na inapungua, anaelezea dalili za kuzidi iman. Qala Allahu ta'ala alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, wale ambao watu waliwaambia inna an-nasa qad jama'u lakum, watu wamekukusanyikieni ili wakumalizeni, fakhshawhum, waogopeni watu hao, fazadahum imanan, kauli hiyo ikawazidisha imani, waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, na wakasema tosha yetu ni Allah na yeye Allah ndiye bora ya mategemeo yetu. Kwa kauluhu fazadahum imanan, ikawazidisha imani. Hii ni dalili ya kwamba imani inazidi. وقال تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Waumini ni wale ambao anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao huogopa. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imanan, huwazidisha imani.
Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wale ambao wanamtegemea Mola wao peke yake. Kwa hiyo hii ni aya nyingine inaonyesha kwamba imani inazidi. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa waumini hao aya za Allah, zadatuhum imanan, huwazidisha imani, kuonesha kwamba imani inazidi kwa hao waumini wa kweli. Waumini wa kweli wanaposomewa aya za Allah imani yao inazidi. Waqala ta'ala wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana, inapoteremshwa sura kuna katika wao wanaosema nani katika nyinyi ambaye inamzidishia sura hii iman, kuamini. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, ama wale walioamini sura hiyo inawazidishia imani, wa hum yastabshirun, na hali ya wao wanafurahia. وقال تعالى ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Waumini walipoona yale makundi ya makafiri yanataka kuwavamia, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wakasema hili ndilo alilotuahidi Allah na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na Allah amesema kweli na mtume wake. Wama zadahum illa imanan wa taslima, halikuwazidishia hilo isipokuwa liliwazidishia iman na kujisalimisha kwa Allah. وقال تعالى هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم, yeye ndiye aliyeteremshia utulivu, aliyeteremsha utulivu katika nyoyo za waumini, liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili wazidishe imani pamoja na imani yao, pamoja na imani yao walionayo, hii iwazidishe imani. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba imani inazidi. Waqala ta'ala wayazdada alladhina amanu imana, na ili wazidi wale walioamini wazidi kuamini. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن فتيان حزاورة فتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا. Imepokewa na Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fityanun hazawira, na sisi ni vijana wenye nguvu. Fata'allamna al-imana, tukajifundisha iman kabla an nata'allama al-Quran, kabla ya kujifundisha Quran. Thumma ta'allamna al-Qur'ana fazdadna bihi imana, kisha tukajifundisha Quran tukazidi kwa Qur'ani hiyo imani. Hii ni dalili katika hadithi kwamba imani inazidi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Mu'min mwenye nguvu ni bora na Allah anampenda sana kuliko mu'min dhaifu. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldhaif. Mu'min qawi, mwenye nguvu katika imani yake, ni bora na Allah anampenda sana kuliko mu'min dhaifu katika imani yake. Wa fi kullin khair, na kwa kila mmoja kuna khairi. Huyu qawi na dhaifu, kila mmoja kuna khairi kwake. Ihris ala ma yanfauka, fanya pupa kwa mambo ambayo yanakupa manufaa. Wasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Wala ta'jiz, wala usifanye ajizi. Ihris ala ma yanfauk, fanya pupa kwa kila jambo ambalo linakupa manufaa, fanya pupa ulipate. Wasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Wala ta'jiz, usifanye ajizi katika mambo ambayo yanakufaa wewe, usifanye ajizi kuyapata.
Wa in asabaka shay'un, likikupata jambo, fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, usiseme lau ningefanya kadha basi ingekuwa kadha wa kadha. Walakin qul qaddara Allahu wama shaa fa'al, lakini sema hivyo qaddara Allahu, Allah ameshakadiria analotaka Allah hufanya. Fa inna law taftahu amala shaitan, kwani hiyo lau, ile lau inafungua amali za shaitani. Wa in asabaka shay'un, likikupata jambo likakuzuia pengine na hilo jambo ambalo linakufaa, fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, lau ningefanya kitu kadha ingekuwa kadha wa kadha. Usiseme hiyo lau, lakini sema qaddara Allah wama shaa fa'al, Allah ameshakadiria jambo hili na analotaka Allah hufanya. Fa inna lau taftahu amala shaitan, hiyo au lau hufungua amali za shaitan. Lau mara nyingi inatokana na shaitan. Shaitan ndio anakusema kwa akutia mawazo kwamba ungefanya kadha ingetokea kadha, ungefanya kadha ungepata kadha. Hiyo lau lau hiyo usiseme lau. Kwa hiyo jambo alilolikadiria Allah utalipata au litakukosa, ameshakadiria Allah, lakini usitie lau. Lau ningefanya kitu kingine, ningeamka pale labda usiku ningepata ile zile mali zile ningezipata mimi. Usitie lau. Wewe sema qaddara Allahu wama shaa faal. Kitu umekikosa sema qaddara Allah, Allah ameshakadiria ukikose. Wama shaa faal. Ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Kila Muislamu anatakiwa aamini hivyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akikadiria upate jambo utalipata, hakuna atakayekuzuia. Na akikadiria ukose jambo basi wewe utalikosa, hakuna atakayekufanya ulipate. Makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kuamini qadar. Hii ndiyo kuamini qadar, sio kwamba lau ningefanya kadha ningepata lile, vyovyote ningepata lau. Idhan hadhihi al-adilla min al-Qur'ani wa sunna fi ziyadati al-iman, kwamba imani inazidi. Hizi ni dalili katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wanzur kitaba ziyadata al-iman wa nuqsanahu li'Abd ar-Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Abbad al-Badr hafidhahu Allah ta'ala. Min adillati nuqsan al-iman, imani inazidi na inapungua. Tumesoma dalili ya kuzidi iman, sasa ni dalili za kupungua imani. Tumesema imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah, imani ni zaidi ya sehemu 70. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, bora katika sehemu hizo ni kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatul adha ani tariq, na sehemu ya chini katika hizo ni kuondosha uchafu katika njia. Kuondosha uchafu katika njia ni katika iman. Wal haya'u shu'batun minal iman, na haya ni sehemu katika iman. Wal haya'u shu'batun minal iman, na haya ni sehemu katika iman. Idhan al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni sehemu zaidi ya 70 ni iman, zaidi ya sehemu 70 ni katika iman. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, daraja bora, sehemu bora katika hizo ni kusema la ilaha illa Allah. Dhikri hii, kalimatu tauhid, kalimatu shahada, kalimatu ikhlas, ndiyo bora katika hizi sehemu za iman. Wa adnaha, sehemu ya chini katika iman, imatatul adha ani tariq, ni kuondosha uchafu katika njia. Uchafu wowote, jiwe, kitu chochote ambacho kinawaudhi watu kiko njiani, ukikiondosha ni thawabu, ni thawabu na ni adna shu'abil iman. Na wanasema maulama, mtu akikuta uchafu kama hivyo akusanye baina afdalu al-iman au afdalu shi'abil iman wa adnaha. Akiondosha uchafu aseme la ilaha illa Allah, ili akusanye baina ya afdalu ash-shi'ab na ile adna ambayo ni kuondosha uchafu. Akifanya hivyo la ilaha illa Allah, anaondosha ule uchafu, itakuwa amekusanya baina ya hizi daraja mbili. Amesema la ilaha illa Allah ambayo ni afdaluha, pia amesema adna, amefanya adnaha ambayo ni hiyo kuondosha uchafu katika njia. Lakini wengi hii daraja hii ya chini pia hatuna, hii ya kuondosha uchafu hii si rahisi. Si rahisi kukuta taka la ndizi pale, hili litadhuru watu, walipita tu, waliruka tu, enda zako mwenyewe na shughuli zake, atakayeanguka shauri zake. Tuko hivyo, si ndio? Tumekuta jiwe pale, badala ya kuliondoa, ataliondoa mtu mwingine. Tunakosa fadhila, tunakosa thawabu. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika iman. Haya ni zipi? Zile kufanya kuwa na haya za kuacha maasiya, kuwa na haya ya kuacha maasiya. Sio haya huwezi kuzungumza na watu, ile si katika imani, ile ni katika ujinga, kwamba huwezi kuzungumza na mtu, waona aibu kuzungumza na, waona haya. Waona haya kumwambia mtu sivyo hivyo, huo ni munkar. Unaona, hiyo sio katika imani. Tunasema haya zile za kwamba huwezi, hufanyi maasi, unawacha maasi, unamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala na una hakika kwamba anakuona. Hii ndiyo minal iman. Wal haya'u shu'batun minal iman, haya ni sehemu katika iman. الحديث أخرجه البخاري رقم 9 ومسلم رقم 35. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، mwenye kuona katika nyinyi munkar auondoshe kwa mkono wake. Akiona munkar, maasi yanafanywa, aondoshe kwa mkono wake kama ana uwezo. Na hili ni la viongozi, Viongozi ndio wenye uwezo wa kuondosha munkar kwa mikono yao, sio raia. Falyughayyirhu biyadi, auondoshe munkari ule kwa mkono wake. Haya ni mambo ya viongozi. Kiongozi anaweza akaenda katika baa akafunga funga, ondokeni hapa, nendeni, tokeni hapa. Lakini wewe raia uende ukafunge funge baa, si utatoka umepigwa machupa ya bia huko. Lakini kiongozi ana uwezo. Fa illam yastati, asipoweza kuondosha munkar kwa mkono wake, fabilisani, aondoshe munkar kwa ulimi wake, kwa kukataza maasi, kukataza munkar. Vile vile kwa anaowaweza, ni vile vile hii ni kwa anaowaweza. Watoto wako unawakataza munkar kwa mkono, unawakataza munkar kwa ulimi. Lakini watu ambao huwawezi hata kwa ulimi pia washindwa kuwakataza, wasije wakudhuru, si ndio? Kama watu huwawezi, huwezi ukawakataza kwa kuondosha munkar kwa mkono, kwa ulimi. Lakini kama watu unaowaweza nyumbani kwako, familia yako, unaweza ukaondosha munkar kwa mkono wako na kwa ulimi wako. Fa illam yastati, asipoweza kuondosha munkar hata kwa ulimi wake, fabiqalbihi, basi ni kwa moyo wake, kwa kuchukia ule munkar unaofanywa. Wadhalika adhafu liman, na hii ni udhaifu zaidi wa iman, kuonesha kwamba imani inapungua. Yani huwezi kuondosha kwa mkono wala kwa ulimi, unaondosha munkar au unachukia kwa moyo wako. Wadhalika adhafu liman. Akhrajahu Muslimun raqmu 49. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Mu'min qawi, mu'min mwenye nguvu katika imani yake ni bora na Allah anampenda sana kuliko mu'min dhaifu wa imani. Wa fi kullin khair, na kwa kila mmoja kuna khairi. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, fanya pupa kupata jambo linalokufaa. Wasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Wala ta'jiz, usifanye ajizi. Wa in asabaka shay'un, jambo lolote likikupata, fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, usiseme lau mimi ningefanya ingekuwa kadha wa kadha. Walakin qul qaddara Allahu wa ma shaa fa'al, Sema Allah ameshalikadiria na analotaka Allah hufanya. Fa inna lau taftahu amala shaitan, kwani lau hufungua amali za shaitan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Sijawaona watu wapungufu wa akili na dini wanaondosha lubi rajuli hazim, akili ya mwanamume hazim. Mwanamume hazim ni yule mwanamume ambaye anafanya mambo yake kwa uhakika, bila kutia shaka shaka, bila uoga. Ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba lilubbi rajuli alhazimi min ihdakunna, sijawaona watu wapungufu wa akili na dini wanaoondosha akili ya mwanamume hazim kuliko mmoja wenu nyinyi wanawake. Mtume akiwaelezea wanawake, ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin, sijawaona wanawake wapungufu wa akili na dini wanaoondosha akili ya mwanamume hazim, mwanamume ambaye anafanya mambo yake kwa uhakika, min ihdakunna, kuliko mmoja wenu nyinyi wanawake. Qulna wama nuqsanu dinina wa aqlina ya Rasul Allah, wanawake wakamuuliza Mtume, ni upi upungufu wa dini yetu na akili zetu ya Rasul Allah? Qala, Mtume akamwambia, alaysa shahadatul mar'a mithla nisfi shahadati rajul, alaysa shahadatul mar'a mithla nisfi shahadati rajul, si ushahidi wa mwanamke, haukuwa ushahidi wa mwanamke ni mfano wa nusu ya ushahidi wa mwanamume? Alaysa shahadatul mar'a mithla nisfi shahadati rajul, je, haukuwa ushahidi wa mwanamke ni mfano wa nusu ya ushahidi wa mwanamume? Wanawake wawili ni sawa na mwanamume mmoja katika ushahidi. Wanawake wawili kwa mwanamume mmoja. Ndio haukuwa ushahidi wa mwanamke ni sawa na nusu ya ushahidi wa mwanamume? Kulna bala, tukasema kwa nini ni hivyo? Ndiyo hivyo. Qala fadhalika min nuqsani aqliha, hilo ni katika upungufu wa akili ya mwanamke. Mwanamke kila alivyo ni mpungufu wa akili kuliko mwanamume. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume si kama mwanamke. Kwa hiyo mwanamume ana akili zaidi kuliko mwanamke hata akiwa vipi. Idhan huo ndio upungufu wa akili ya mwanamke, kwamba imewekwa kwamba wanawake wawili ni sawa na mwanamume mmoja. Huo ndio upungufu wa akili ya mwanamke. Halafu alaisa idha hadhat lam tusalli wa lam tasum, je, si akipata hedhi hasali na hafungi? Mwanamke akipata hedhi hasali na hafungi? Qulna bala, wakasema wanawake ndiyo. Qala fadhalika min nuqsani diniha, hilo ni katika upungufu wa dini ya mwanamke. Mwanamke ni mpungufu wa dini, sababu kila mwezi kuna siku hasali wala hafungi, kinyume cha mwanamume. Huo ni upungufu wa dini ya mwanamke, yani maumbile yake yameumbwa hivyo, ni mpungufu wa akili na ni mpungufu wa dini. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa rawahu Muslim aidan an Ibn Umar wa Abi Hurairata raqmu 79 wa 80. Tanbihun, adillatu ziyadati al-iman hiya aidan adillatu nuqsanihi, dalili za ziada ya iman ndio hizo hizo pia ni dalili ya upungufu wa iman. Ikiwa imani inazidi ni kwamba pia inapungua. Kwa dalili hizi hizi tulizozisoma za Qur'ani na Sunna za ziada ya iman ndizo hizo hizo dalili kwamba na imani pia inapungua. Qala fa innahu qabla an yazida kana naqisan, kwani imani kabla haijazidi ilikuwa imepungua, ndiyo ikazidi. Kwa dalili zile zile za ziadatul iman ndiyo dalili za nuqsanil iman. Qala fa hadhihi alayatu الدالة على زيادة الإيمان منطوقها يدل على زيادة الإيمان ومفهومها يدل على نقصانه.
Aya hizi zinazofahamisha ziada ya iman, mantiki yake inafahamisha ziada ya iman na mafuhumu yake inafahamisha upungufu wa iman. Sawa, eh? Kile inapofahamisha kwamba imani inazidi pia inapungua kwa dalili hizo hizo. Faida: kullu mu'minin muslimun wala yan'akisu. Kullu mu'minin muslimun wala yan'akisu, kila mu'min ni muislamu na si kinyume cha hivyo. Kullu mu'minin muslimun, kila mu'min ni muislamu, wala yan'akisu, wala haiwi kinyume kwamba kullu muslimin mu'min, la, kullu mu'minin muslimun walaysa kullu muslimin mu'mina. Kila mu'min ni muislamu na si kila muislamu ni mu'min. Unaona eh? Kila mu'min ni muislamu, si kila muislamu ni mu'min. Dalili, qala Allahu ta'ala, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Walisema mabedui, amanna, tumeshaamini. Qul, waambie, lam tu'minu, hamjaamini, hamjakuwa waumini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Kwa mtu akishakuwa imani imeingia katika moyo wake, ameamini nguzo hizi sita za imani, huyu sasa ni mu'min. Huyu ni mu'min na Uislamu unaingia ndani yake. Lakini muslim tu bado hajakuwa mu'min, mpaka aamini nguzo hizi za imani sita ndiyo anakuwa ni mu'min. Kullu mu'minin muslimun wala yan'akisu. Wa an Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'ta rahtan wa Sa'dun jalisun. Imepokewa na Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume sallam aliwapa kundi la watu mali na Sa'd ibn Abi Waqas jalisun, ni mwenye kukaa hajapata kitu. Fataraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan huwa a'jabuhum ilayya, Mtume wa Allah sallam akamwacha mtu mmoja ambaye yeye nampenda sana, anapendeza zaidi kwangu kuliko watu wengine. Faqultu, nikasema, maneno ya Saad, nikasema Saad bin Abi Waqas, ya Rasulullah, ma laka an fulan, ma laka an fulan, una nini na huyu fulani, mbona hujampa, umemwacha huyu umewapa watu wengine. Fawallahi inni la arahu mu'mina, na hapa kwa Allah mimi namdhania huyu ni mu'min. Fawallahi inni la arahu au la urahu mu'minan, na hapa kwa Allah mimi namdhania huyu ni mu'min. Akada ibaratahu bi thalath muakkidat, fawallahi qasam, halafu inni, halafu la, lamu libtida, zote hizi ni muakkidat, anasisitiza kwamba huyu ni mu'min. Faqala awa musliman, Mtume akamwambia awa musliman, au huyu ni muislamu huyu. Fasakata qalilan, akanyamaza kidogo. Thumma ghalabani ma a'lamu minhu fa'udtu limaqalati, kisha ikanighilibu yale ninayoyajua kwa mtu huyo yakanighilibu. Fa'udtu limaqalati, nikarudia tena yale maneno yangu. Fakultu, nikasema ma laka an fulan, mbona umemwacha fulani hujampa? Fawallahi inni la urahu mu'minan, na hapa kwa Allah mimi namdhania huyu ni mu'min. Faqala awa musliman, Mtume akarudia tena. Thumma ghalabani ma a'lamu minhu, kisha yakanighilibu tena yale ninayojua kwa mtu huyu. Fa'udtu limaqalati, nikarudia tena maneno yangu kwamba malaka an fulan. Waada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume naye akarejea tena kusema nini? Awa musliman, akarudia tena kumwambia. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia ya Saadu, inni la uti rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu khashyata an yakubbahu Allahu fi nnar. Ewe Saad, mimi nampa mtu na mwingine nampenda zaidi kuliko huyu ninayempa, khashyata an yakubbahu Allahu fi nnar, kwa kuogopea Allah asije akamzamisha katika moto.
Ya Saadu, inni la u'ti ar-rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu. Ewe Saad, mimi naweza nikampa mtu na mtu mwingine nampenda sana kuliko huyu niliyempa. Khashyata an yakubbahu Allahu fi nnar, kwa kuogopea Allah asije akamtia katika moto mtu huyo ninayempa. Nisipompa pengine aweza akakufuru huyu, Allah akamtia katika moto. Umefahamu? Rawahu al-Bukhari رقم 27 ومسلم رقم 150. وانظر تفسير ابن كثير عند تفسير سورتي الحجرات والذاريات. فائدة أخرى: الإسلام والإيمان إذا اجتمع افترقا وإذا افترقا اجتمعا. Neno Islam na iman, matamshi haya mawili yanapokusanyika, iftaraka, hufarikiana, kila moja linakuwa na maana yake yakiwa pamoja, yakiwa katika ibara moja, jumla moja, maneno haya kila moja lina maana yake. Alislam ni hizi amali za dhahir, kusali, kufunga, kutoa zaka, amali za dhahir. Iman ni amali za moyoni, kuamini mambo haya sita. Ndio idha ijtamaa iftaraka wa idha iftaraka ijtamaa, yakifarikiana hukusanyika. Yani likitajwa moja lile jingine pia linaingia. Ndio wa idha iftaraka ijtamaa, likitajwa moja jingine pia linaingia. Ai idha dhukira alislamu wahdahu dakhala ma'ahu aliman, ukitajwa Uislamu peke yake imani nayo inaingia pamoja na alislam. Wa idha dhukira alimanu wahdahu dakhala ma'ahu alislam, ikitajwa imani peke yake Uislamu pia unaingia pamoja nayo. Wa idha dhukira ma'an, lakini yakitajwa pamoja, yufassaru alislamu bil a'mali dhahira, Uislamu hufasiriwa kwa amali za dhahir. Wa yufassaru al-imanu bi a'mali alqalbi, na imani hufasiriwa kwa amali za moyoni. Hii ni ikiwa yametajwa pamoja katika jumla moja. Manielewa eh? Raji kitaba al-iman li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Faidatun thalitha, almu'minuna qisman, waumini wako sehemu mbili, sabiqun wa humul muqarrabun, kuna waliotangulia na hawa ndio wenye kukaribishwa kwa Allah. Pili, ashabul yamin wa humul abrar, wale watu wema. Almu'minuna qisman, sabiqun, kuna wenye kutangulia, wa humul muqarrabun, wale wenye kukaribishwa kwa Allah. Pili, ashabul yamin, watu wa upande wa kulia, wa humul abrar, na hawa ni watu wema. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.